إذا ذكرتهم أذوب.
Next on.
March, march, resist injustice.
I'm moving much faster. Me nah make nothing stop me.
Everybody needs someone to love. Everybody needs someone to care. They can stop my love, no, none of them can stop my love, no.
A woman like you, oh, I don't deserve it.
Je, unajua haswa wakati huu wa COVID-19 unaweza wasiliana nasi kupitia 0800 724 499 au kwa kutumia barua pepe kwa comments@ira.go.ke. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu kwa www.ira.go.ke au kwa mitandao ya kijamii. Sasa umejua, IRA, bima bora kwa taifa.
Kupata skiza tune hii, jiamini, dial star 811 star 397 hash.
Jiamini na ujikubali kuwa wewe kibinafsi. Ikiwezekana, cheza kama wewe, kwa sababu wengine wote wameshachukuliwa. Aliyesalia ni wewe mwenyewe, na kando yako hakuna mwingine. Inakufaa kucheza ngoma kiwewe, kana kwamba hamna yeyote anayekutazama. Kuwa mabadiliko
Ili kupata skiza tune hiyo ya Jiamini, dial star 811 star 397 hash, star 811 star 397 hash.
Je, umeomoka? Kama hujaomoka, kwenye Quickbit ndio mambo yote. Hapa tuko na fridge, kodi yake ni CM. Tuko na gas cooker, kodi yake ni CK. Tuko na TV, kodi yake ni TV. Tuko na simu aina ya Samsung ni SM ama Oppo ni Oppo. My friend, mahali popote unanitizama, eka hizo kodi zake kisha utume kwa 4032353, 4032353, alafu utakuwa unaomoka na hizi bidhaa. Kumbuka, kwenye Quickbit ni bidhaa bora zaidi kwa bei ya chini kwa chini.
Na muhali gani mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1 leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2021 mtazamaji, ambapo namshikia zamu mwenzangu Boni Musambi, ambapo mtazamaji tumekuandalia taarifa nyingi tu zilizojiri hii leo, ikizingatiwa kuwa wenzetu wa dini ya Kiislamu wanatarajia kukamilisha mwezi mtukufu wa mfungo wa Ramadhani. Tunazo taarifa nyingi ambazo tumekuandalia, lakini kwanza mtazamaji, tupate vidokezo.
On behalf of the urban poor who deserve more resources, hence 40 billion for Nairobi, I vote yes.
Kenya shillings will be needed to support new institutions which are being created by BBI, and therefore I vote no.
Honorable Senators, the ayes 51, the nays 12, abstention 1.
The ayes have it.
Maseneta wajadili na kupitisha mswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka 2020 bila marekebisho yoyote. Baadhi ya maseneta washtumu vikali uamuzi wa spika wa Senate Kenneth Lusaka kufutilia mbali kiti cha Isaac Mwaura licha ya agizo la mahakama kuzuia kuondolewa kwake. Na visa vya kipekee vyajitokeza kwenye mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 wa mwaka 2020. Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa ukamilifu. Kumbuka namshikia zamu mwenzangu Boni Musambi na waishara hii leo ni Ann Wangechi, nami ni msomaji wako Sarafina Robi. Pia unaweza kutupata pale Facebook na Twitter at KBC Channel 1 na at Sarafin_Robi. Tukianza ni kwa bunge la Seneti limejadili na kupitisha mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020, yani BBI, bila kufanyia marekebisho. Wakati wa kikao cha Seneti leo alasiri, mswada huo ulipitishwa kwa kura 51 dhidi ya 12, huku seneta mmoja akikosa kupiga kura yake. Spika wa Seneti Kenneth Lusaka alikatalia mbali maombi ya baadhi ya maseneta kutaka kurekebisha vifungu kadhaa vya mswada huo. Hatua hiyo sasa inatoa fursa kwa kura ya maamuzi kuandaliwa baada ya bunge la kitaifa kupitisha mswada huo siku ya Alhamisi juma lililopita.
Senator Orengo James.
Madam Speaker, I vote yes.
On behalf of the urban poor who deserve more resources, hence 40 billion for Nairobi, I vote yes.
My party ODM that believes in devolution, peace and prosperity of this country, I vote yes.
Madam Speaker, for the benefit of women in this Republic of Kenya, for this Constitution, and on my behalf, I want to say that I vote yes.
Madam Speaker, on behalf of the people of Samburu, who will lose 1.3 billion when this bill passes, I vote no.
Will be needed to support new institutions which are being created by BBI, and therefore I vote no.
Madam Speaker, on behalf of the people of Kericho, we say no to this attempt at mutilation of our constitution.
We now have the results of the vote, and I request that the two members please take seats as we announce the results of the vote, how you have voted for BBI. Honorable Senators, the ayes 51, the nays 12, abstention 1. The ayes have it.
Na tukisalia kwenye ulingo wa siasa ni kuwa baadhi ya maseneta wameshtumu vikali uamuzi wa spika wa Senate Kenneth Lusaka wa kuondoa kiti cha Isaac Mwaura kwenye gazeti rasmi la serikali licha kuwepo kwa agizo la mahakama la kusitisha kuondolewa kwake. Lusaka alitangaza kiti cha Isaac Mwaura cha kuwa seneta maalum kuwa wazi baada ya kufurushwa kutoka kwa chama tawala cha Jubilee.
Gazeti rasmi la serikali ya tarehe 10 mwezi mwaka huu, Spika Lusaka alisema kuwa kiti cha Isaac Mwaura kilikuwa wazi kuanzia tarehe 7 mwezi huu. Hii ni kufuatia uamuzi wa chama cha Jubilee wa kumfurusha Mwaura baada ya kushutumiwa kwa kumfanyia kampeni mwaniaji wa mrengo tofauti wa kisiasa. Seneta huyo maalum alipata pigo baada ya jopo la kusuluhisha mizozo ya vyama vya kisiasa mnamo mwezi Februari mwaka huu kuidhinisha uamuzi wa chama cha Jubilee wa kumfurusha kwa msingi ya kutokuwa mwaminifu na kuunga mkono mrengo tofauti wa kisiasa. Mnamo mwishoni mwa mwezi Machi mwaka huu, Mwaura aliwasilisha ombi katika mahakama kuu ya Nairobi kupinga kuondolewa kwake na akapata maagizo ya kusitisha hatua hiyo kwa muda. Ni kwa sababu hii ambapo baadhi ya maseneta wameshtumu hatua ya kumwondoa Mwaura wakisema ni kinyume cha sheria na inayokiuka agizo hilo la mahakama.
But Mr. Speaker, when it comes to complete removal of a member from parliament, not positions from parliament, Mr. Speaker, you should have acted in such a hurry, especially you are acting against an existing order of High Court, Mr. Speaker, that is in place up to 20th of May.
I believe you should, the staff, Mr. Speaker, the clerks and the of your office should have given you a different advice. I can see you are extending that blame to somebody else, but the decision is yours.
Arguments have been made about the court order. I concur with those arguments, except to say that this is the only area where I concur with courts injuncting parliament.
Mr. Speaker, you know you are our father. You are supposed to protect all of us. You are our last line of defense, and we expect when anything comes before you, especially on your colleague senator, and being our leader in this house, to take a lot of time to console, to relook. And Mr. Speaker, the advantage that was existing was you already have a court order in place.
I had not seen any court order because remember we came here at 10. Number two, on Tuesday, I will avail all the documents that led to that decision, because there are also other pending petitions in my office where action has not been taken, and there must be a reason why action has also not been taken. So on Tuesday, I promise to show you all the documentation that I have that led to that process.
Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.
Na mkando nayo sasa tuelekee mahakamani ambapo maafisa wawili wa polisi walishtakiwa kuhusiana na mauaji ya mfanyabiashara mmoja wa kike katika bustani ya City hapa Nairobi miaka mitatu iliyopita wamepatikana na hatia ya kuua bila kukusudia. William Chirchir na Godfrey Kirui walishtakiwa kwa mauaji ya Janet Waiyaki asubuhi ya tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2018 ambaye alikuwa ndani ya gari lake na mpwa wake Bernard Chege aliyepata majeraha mabaya. Jaji wa Mahakama Kuu Stella Mutuku aliamua leo kwamba maafisa hao wawili walitumia nguvu kupita kiasi.
Maafisa hao wawili wa polisi William Chirchir na Godfrey Kirui watajitetea kabla ya kuhukumiwa kwenye kesi yao ya kuua bila kusudia baada ya mahakama kuwapata na hatia ya kumuua Janet Waiyaki katika bustani ya City hapa Nairobi mwaka 2018. Jaji wa mahakama kuu Stella Mutuku aliamua kuwa maafisa hao walitumia nguvu kupita kiasi kwa vile hakuna kosa lolote alilokuwa amefanya marehemu Waiyaki na mpwa wake, na wala hawakuwa tisho kwa maafisa hao wakati walipofyetuliwa risasi. Aliongeza kwamba maafisa hao hawakufanya juhudi zozote za kubaini waliokuwa ndani ya gari kabla ya kufyetua risasi.
I therefore find William Kipkorir Chirchir, the first accused, and Godfrey Kipngetich Kirui, the second accused, not guilty of the offense of murder, contrary to section 203 as read with section 204 of the Penal Code. Instead, I find each of them guilty of manslaughter.
Kwingineko, mahakama moja ya Kiambu imemwagiza Peter Njenga Mwangi kwa jina lingine Ole Sankale, mshukiwa mkuu kwa mauaji ya afisa wa tume ya ardhi nchini Jennifer Wambua, kufanyiwa uchunguzi wa kiakili kubaini iwapo anaweza kufunguliwa mashtaka. Mwangi atarejeshwa mahakamani siku ya Jumatano kwa maagizo zaidi. Imebainika kwamba mshukiwa huyo alikuwa mahala afisa huyo aliuawa kulingana na ushahidi uliopatikana pamoja na pia kulingana na ushuhuda uliotolewa na mashahidi waliomuona akiwa na marehemu alipoonekana mara ya mwisho akiwa hai tarehe 12 mwezi Machi mwaka huu. Na wakili mmoja wa hapa jijini ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1.5 baada ya kukanusha mashtaka matatu ya ulaghai ikiwemo kupokea hongo ya shilingi milioni 3.5 kutoka kwa mwanamke mmoja. Ahmed Ngaira Rashid alikanusha mashtaka hayo mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya ufisadi Douglas Ogoti. Inadaiwa kuwa akiwa meneja wa maswala ya kisheria katika shirika la ufadhili wa shughuli za kilimo la AFC aliitisha hongo hiyo kutoka Nancy Kavinya Kioko akidai kuwa anaweza kufutilia mbali deni la shilingi milioni 10 alizochukua kama mkopo katika shirika hilo. Hatimaye mawakili kwenye kaunti ya Meru waliandamana nje ya mahakama za Tigania wakidai kuhangaishwa na hakimu mkuu wa mahakama hizo Sogomo Gathogo. Wakiwa wamebeba mabango waliingia kwa lazima kwenye mahakama hizo na kuwasilisha malalamishi. Mwenyekiti wa tawi la chama cha wanasheria eneo la Mlima Kenya aliyeahidi kuyawasilisha kwa tume ya huduma ya mahakama JSC.
He is a person that you cannot really, you can hardly work with. And all The minimum that we want as a station or as an area, the whole Meru region, is to get him out of this area.
I want to assure the Meru Bar Association that this memorandum is going to be forwarded to the Judicial Service Commission, specifically through our male representative to the JSC, and it shall be acted upon.
Bentroy Njue, Darubini ya Channel 1.
Naam, na sasa kwenye masuala ya elimu mtazamaji, ni kwa mwanafunzi aliyeshikilia nafasi ya kwanza katika matokeo ya hivi punde ya mtihani wa KCSE mwaka 2020, Robinson Wanjala Simiyu alitembelea shule ya msingi alikosomea ya Gachie, kaunti ndogo ya Kiambaa, ili kuwapatia shukrani walimu na wakati huo huo kuwapatia motisha wanafunzi wengine. Akiongea katika shule hiyo, Wanjala aliwashukuru walimu kwa kumpatia msingi imara. Alihimiza wanafunzi wa shule yake hiyo ya zamani kuiga mfano wake, akisema kuna zawadi kubwa kwa wale wanaotia bidii masomoni. Shule hiyo ilimpokea Wanjala kwa shangwe, huku walimu akimlimbikizia sifa tele kwa kusalia imara.
Nimekuja hapa leo kufurahia na kushangilia kwa sababu you must go back to where you started. Yeah, kila kitu inakuwa na mwanzo wake na msingi wangu ilikuwa hapa hapa Gachie Primary School. Na sasa leo nimekuja kuambia Mungu asante na kushangilia na walimu wangu, wanafunzi.
Robinson Simiyu alikuwa mwanafunzi ambaye alikuwa mtiifu sana, mtoto ambaye alikuwa anapenda sana masomo, mtoto ambaye alikuwa hakuwa anataka kukosea yeyote, wale ambao alikuwa anasoma na wao na walimu, na sana sana alikuwa anapenda darasa lake liwe likiongoza.
Nimefurahia sana Simiyu kuja kututembelea na ametumotivate sana na ametuma tu nini tukue na interest ya kutia bidii sana.
Tulikuwa tunajidharau, lakini saa hizi tunasikia tukiwa tumefurahia.
Naam, heko kwake Robinson. Kwingineko ni kwa serikali ya kaunti ya Murang'a imetoa zaidi ya shilingi milioni 100 kwa njia ya misaada ya masomo kwa wanafunzi kutoka jamaa maskini ama jamii maskini. Fedha hizo zilitolewa kupitia kwa mpango wa misaada kwa Nyota Zetu za kufaidi wanafunzi 2000.
Akihutubu wakati wa kusambaza hudi za fedha hizo, gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria alisema ufanisi wa mpango huo ni pale fedha hizo zinapotolewa kwa wanafunzi kutoka jamii maskini zaidi ambao baadaye hufanikiwa masomoni.
We have paid school fees for over 2,000 kids who are our scheme, our scholarship scheme, Christine the Nyota Zetu, and they are all back to school.
Wazazi wa wanafunzi waliofaidika na fedha hizo walielezea furaha zao na pia shukrani kutokana na fursa zilizotolewa kwa watoto wao ambao sasa wataendelea na elimu ya sekondari bila wasiwasi. Kwingineko, mbunge wa Kiambu Jude Njomo ameikosoa wizara ya fedha kwa kuchelewa kusambaza fedha za hazina ya CDF ya serikali ya kitaifa, akisema miradi mingi ya maendeleo imekwama.
Na hii pesa ni only 2.5%. Mnaiuliza nini? Na mko na 97.5% ambayo mnataka kujua, mnataka kufanya vile mnataka. So pesa ya CDF iache kuchezewa, iache kuwa delayed, ndio inasaidia watoto wetu, ndio inaleta maendeleo katika ground.
Njomo ambaye alikuwa akisambaza hudi za fedha za misaada ya masomo zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 32 kwa zaidi ya wanafunzi 4,000, aliahidi kujenga shule zaidi ya sekondari ili kufanikisha mpango wa wanafunzi wote wanaokamilisha elimu ya msingi kujiunga na sekondari. Patricia Waithera, Darubini ya Channel 1.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilisha awamu ya kwanza ya Darubini ya Channel 1. Kumbuka pia unaweza kutupata pale Facebook na Twitter, ambapo wengi wengi mnafuatilia, akiwemo Christina Melissa, NS Omodhi, Dennis Mbata, Eve Unique, Rafael Wero, Joseph Butorire, Bankas Mtetesi, Davas Wafula, Prodgop na Canal na wengi tu kama Kale Boy ambao mnasema mnaendelea kufuatilia taarifa zetu. Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Coronavirus disease is now spreading within counties in Kenya from person to person through contact with droplets when an infected person speaks, coughs or sneezes, or through touching contaminated surfaces and objects. Anybody with a weakened body immunity has a greater risk of contracting coronavirus disease. People living with pre-existing medical conditions such as HIV, cancer, TB, diabetes, among others, must adhere to their treatment to strengthen immunity and therefore should ensure they have a constant supply of necessary medicines. Contact your clinic or health facility for information on how to access treatment. Help others within your network to access adequate supply of essential medicines. Ensure that you remain connected with your local networks for any support and follow the medical guidelines provided by your health facility to prevent coronavirus. Remember to stay updated with information on coronavirus using only trusted, reliable channels. For more information on COVID-19, call 719 or dial *719#. COVID-19 is preventable. Protect yourself, your family, and the community. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners.
Kupata skiza tune hii curfew, dial *811*816#.
Wewe nitarudisha simu yako tu saa hii. Nakimbia mbio, nimetolewa mbio. Unajua kafi ilinipata kwa njia. Nimepita kwa road kama risasi kuliko hata risasi mbio. Lakini saa hizi niko karibu nyumbani bwana. Nitachukua, nitakupiga nikifika nyumbani. Ah, wewe unajua kafi sitaki polisi wanishike. Ai, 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 ai. Nitarudi nitakupiga.
Ili kupata skiza tune hiyo ya curfew, dial *811*816#, *811*816#.
Je, unajua haswa wakati huu wa COVID-19 unaweza wasiliana nasi kupitia 0800 724 499 au kwa kutumia barua pepe kwa comments@ira.go.ke. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu kwa www.ira.go.ke au kwa mitandao ya kijamii. Sasa umejua, IRA, bima bora kwa taifa.
Na mtazamaji, ikiwa ndio umefungulia runinga yako unatazama Darubini ya Channel 1, kumbuka unaweza kutupata pale Facebook na Twitter @KBC Channel 1, @Sarafin_Robi. Tukiendelea ni kwa Waislamu kote duniani watakamilisha mwezi mtukufu wa mfungo wa Ramadhan wiki hii licha wakati huu mgumu wa maambukizi ya janga la ugonjwa wa COVID-19. Katika kaunti ya Mombasa, matayarisho yameshika kasi huku waumini wa Kiislamu wakimiminika katika soko mashuhuri la Mackinnon miongoni mwa sehemu nyingine kwa matayarisho ya maadhimisho ya sikukuu ya Idul Fitr.
Hili ni soko la Marikiti, kaunti ya Mombasa, maarufu kwa uuzaji wa vyakula na bidhaa nyingine kama vile viungo. Soko hili lilikuwa lenye shughuli nyingi huku biashara ikinoga kwa wauzaji wa vyakula na nguo, wakati huu ambapo Waislamu wanajitayarisha kwa maadhimisho ya sikukuu ya Eid. Wateja hata hivyo walilalamikia bei ya juu ya bidhaa kutokana na hali ngumu ya kiuchumi iliyosababishwa na athari za janga la korona.
Katika shamra shamra za sikukuu unaona watu wengi tumekuja kufanya shopping. Ukiangalia mali nyingi si ghali, lakini maisha ndio magumu. Watu wengi wanajaribu, kila mtu anajaribu familia ivae, familia ing'are katika sikukuu ya Eid. Watu wamepoteza makazi, wengine mabwana zao wako nyumbani, lakini hivyo hivyo Mwenyezi Mungu ametuwezesha.
Bidhaa kidogo ziko juu, ukichangia na hii hali ya korona, hali imekuwa si nzuri zaidi, lakini alhamdulillah tumemaliza salama Ramadhani yetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Napenda kuwatakia Eid Mubarak Waislamu wote.
Ni ngumu, lakini kwa sababu ni chakula cha kawaida lazima tunang'ang'ana tukipate.
Mwenyekiti wa soko hili Mohamed Ali alisema biashara imepungua, lakini inatarajiwa kuimarika wakati huu Waislamu wanapojitayarisha kwa maadhimisho ya Eid.
Na upande wa soko tunaona pia kidogo leo kulikuwa kuna mchangamfu kulingana watu wanajitayarisha, labda wengine Eid inaweza kuwa ni siku ya pili kesho, ama wengine ni siku ya tatu yake. Kwa hivyo watu wameingia sokoni na baadhi wengine kufanya oda katika kununua Bidhaa ambazo zitawasaidia katika mfungo unaokuja wa Shawwal wa Idi ya kwanza ambao ni siku ya sikukuu ya Waislamu.
Matamshi yake yaliungwa mkono na Ali Sheikh Aden, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa nyama katika soko hili.
Saa hii lakini kwa sababu ya corona, kwa sababu ya uchumi ya nchi, si kama kawaida kama zamani, lakini alhamdulillah tunashukuru yale ambayo Mungu ametujalia inaendelea vizuri na tunamalizana ni lala salama, tunapeleka vizuri, biashara iko sawa sawa. Kariria hapa inachinjwa ngamia 10, ngamia 10, ng'ombe 5 na mbuzi 100. Ndio huwa ina sasa unaona vile ambavyo imeisha hiyo, zimemaliza kwa sababu ya watu wanatayarisha sikukuu.
Ramadhan ni mwezi wa 9 wa ratiba ya Kiislamu na ni wakati Waislamu kote duniani huzingatia maombi, mfungo, kuwasaidia wasiobahatika katika jamii na kujitolea katika dini ya Kiislamu. Matayarisho ya sherehe za Eid yamenoga licha ya kuwepo kwa janga la korona. Waislamu wanataraji kwamba watasherehekea mwisho wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa mtindo. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Michael Mondiga.
Je, umeomoka? Kama hujaomoka kwenye Quickbit ndio mambo yote. Hapa tuko na fridge, kodi yake ni CM. Tuko na gas cooker, kodi yake ni CK. Tuko na TV, kodi yake ni TV. Tuko na simu aina ya Samsung ni SM ama Oppo ni Oppo. My friend, mahali popote unanitizama, eka hizo kodi zake kisha utume kwa 4032353. 4032353, alafu utakuwa unaomoka na hizi bidhaa. Kumbuka kwenye Quickbit ni bidhaa bora zaidi kwa bei ya chini kwa chini.
His game going into overtime shouldn't mean you missing your novellas. No matter your DStv package, download the DStv app to watch the entertainment you love on your TV screen, on any screen. Using Wi-Fi or data, you can watch live TV or catch up by linking up to 5 devices to your subscription at no extra cost. Download the app today, because the only drama we have time for is on screen.
Na kwenye safu ya biashara mtazamaji, ni kwa kampuni nne mpya zimepewa idhini ya kutoa huduma za kimajaribio za kiteknolojia katika jiji la kiteknolojia la Konza. Waziri wa teknolojia ya habari na mawasiliano ICT Joe Mucheru amesema kuwa hii ni sehemu ya mpango unaonuia kutoa soko la huduma za kiubunifu za kampuni mpya kupitia utumiaji wa huduma za ICT za humo nchini. Kwa hizi na habari nyingine, huu hapa mkusanyiko wa taarifa zetu za biashara.
Kampuni tatu mpya za humu nchini na moja ya Israel za kiteknolojia ya ICT zitatoa huduma za kiteknolojia kwa takriban wakazi 30,000 wa jiji la kiteknolojia la Konza. Kampuni hizo nne zimepata fursa ya kufanyia majaribio huduma zao katika jiji hilo la Konza kufuatia shindano la utoaji zabuni lililovutia kampuni 99 zilizowasilisha maombi. Waziri wa ICT Joe Mucheru amesema kuwa majaribio ya utoaji huduma hizo za kiteknolojia ni sehemu ya mpango wa serikali wa kuimarisha utumiaji wa huduma za ICT nchini.
It gives me confidence that our efforts as a nation towards nurturing our innovation, aptitude, and developing and adopting homegrown solutions is bearing fruit.
Wakati huo huo, wakazi wa kaunti ya Nairobi na viunga vyake sasa wanaweza kutafuta huduma za matibabu mahali popote kufuatia kuzinduliwa kwa vituo 21 vya utoaji huduma za kimatibabu kwa njia ya mtandao. Meneja mkuu wa kampuni ya kiafya ya Penda Health humu nchini Marion Kago amesema kuwa huduma za aina hiyo zinapata umaarufu nchini kutokana na ubunifu na pia haja ya kutoa huduma bora za kimatibabu.
Our other outpatient facilities are able to, through technology, reach out to the CBD branch, this Kimathi Street Referral Center. They are able to tag in to the specialists we have here.
Kwingineko, kampuni ya Equity Afya imewekeza katika teknolojia ya kisasa ili kugundua, kutibu na kuwashughulikia wagonjwa. Mojawapo wa vituo hivyo vya afya kilicho kwenye barabara ya Ngong jijini Nairobi sasa kinatumia teknolojia inayomwezesha mtaalamu wa matibabu ya macho kugundua na kubaini uwezo wa kuona wa mteja. Kampuni ya Equity Afya imefungua vituo 41 kufikia sasa katika kaunti ya Nairobi. Na hatimaye kampuni ya Kenya Power inanuia kupata takriban shilingi bilioni 2 zilizopotea kupitia uunganishaji umeme kinyume cha sheria katika mitaa ya mabanda ya Mathare, Mukuru kwa Njenga na Kibera kupitia ushirikiano na mashirika ya kijamii katika mitaa hiyo mitatu. Kampuni hiyo ya Kenya Power imefungua afisi katika mitaa hiyo mitatu ya mabanda ili kuwawezesha wakazi kuwasilisha malalamishi, kufanikisha uunganishaji umeme na pia kuripoti shughuli zozote zinazoibua tashwishi katika maeneo hayo.
Na mtazamaji, tukirejelea masuala ya elimu ni kwa mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne wa mwaka 2020 ulikuwa na visa kadhaa vya kipekee, hasa kwa watahiniwa waliofanya mtihani huo katika hali zisizo za kawaida. Kwa mfano, katika kaunti ya Tharaka Nithi, mwanamke wa umri wa miaka 32 ni miongoni mwa watahiniwa waliofanya vyema kwenye mtihani huo baada ya kupata gredi ya B, na huko Embu, msichana wa umri wa miaka 16 ni miongoni mwa watahiniwa waliopata gredi ya A.
Anasema kuwa umri ni takwimu tu, na Purity Nkatha Mwirigi wa umri wa miaka 32 kutoka kaunti ya Tharaka Nithi ni mfano bora wa hili. Yeye ni miongoni mwa watahiniwa waliofanya vyema katika mtihani wa KCSE wa mwaka 2020 baada ya kupata alama ya B kutoka kwa shule ya sekondari ya wasichana ya Magumoni.
Kwa sababu ukiingia kwa ile ndoa uko na majukumu, uko na mahitaji yako, utahitaji hata wewe ujisupport na usupport huyo bwana ambaye unasema unataka kuwa. Tafadhali mwenye ananisikiza, nitasema ya kwamba usichezee wakati ambao uko nao.
Na katika kaunti jirani ya Embu, mtahiniwa wa umri wa miaka 16 alipata gredi ya A ya alama 82.
I was the top student most exams, top 3, number 1 na maintain hivyo. So nilikuwa na expect kupita, but hii design hii design hapana.
Kwingineko katika kaunti ya Busia, shule ya upili ya wavulana ya Butula ilisajili gredi 4 za A baada ya eneo hilo kukosa gredi hiyo katika mtihani huo kwa muda wa miaka 5. Na msichana mmoja kutoka kaunti ya Kitui ambaye ni Zeruzeru anasherehekea baada ya kupata gredi ya A-.
Believing in yourself. Okay, to the other people, you should be supportive. These people can go far.
Namna kwenye taarifa za spoti ni kwa kampuni ya Kenya Breweries itashirikiana na timu ya Kenya itakayoshiriki kwenye michezo ya Olimpiki ya Tokyo 2020 baada ya kudhamini timu hiyo kwa kima cha shilingi milioni 45. Timu ya Kenya itaelekea nchini Japan mwezi Julai kushiriki kwenye michezo hiyo itakayoandaliwa kuanzia tarehe 23 mwezi Julai hadi 8 mwezi Agosti mwaka huu.
Kampuni ya Kenya Breweries itashirikiana na timu ya Kenya itakayoelekea kwenye michezo ya Olimpiki ya Tokyo 2020 itakayoandaliwa kuanzia tarehe 23 mwezi Julai hadi Agosti 8 mwaka huu nchini Japan.
Hii inafuatia udhamini wa kima cha shilingi milioni 45 uliotolewa na kampuni hiyo kwa timu hiyo ya Kenya. Udhamini huo unajiri siku chache baada ya wanamichezo watakaoelekea nchini Japan kupewa chanjo ya kwanza, huku mipango ya chanjo ya pili ikifanywa na Wizara ya Michezo kabla ya timu hizo kuondoka humu nchini. Udhamini huo pia unajiri kwa wakati ufaao kwa sababu timu hizo zinahitaji pesa za maandalizi katika sehemu zilizotengwa. Kwa ushirikiano huo, kampuni hiyo pia itahusika katika utengenezaji wa mavazi ambayo timu hiyo itatumia wakati wa kusafiri kuelekea jijini Tokyo. Zaidi ya wanariadha 90 tayari wamefuzu kwenye michezo hiyo, pamoja na timu ya volleyball ya kinadada Malkia Strikers na timu ya taifa ya raga wachezaji 7 kila upande.
Na kwingineko ni kwa mwenyekiti wa kamati andalizi ya mashindano ya riadha kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 duniani Jackson Tuwei amewahakikishia wanariadha kutoka mataifa yote ya dunia kuwa Kenya itaandaa mashindano ya kufana na yenye msisimko wa aina yake mwezi Agosti. Tuwei alisema kuwa Kenya imeweka mikakati ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona na kuzuia hatari nyinginezo. Alikuwa akizungumza leo kwenye uga wa kimataifa wa Moi Kasarani huku akipokea sare za michezo za maafisa watakaosimamia mashindano hayo.
So, you can have a look. Here in Kenya, the government has taken very, very strict measures in terms of looking at COVID-19 protocols, and that is extended not only to sports, but even other areas, the whole country. We are happy that the government has taken these measures, and we are very serious also here that we are going to take the same measures, not only at the stadium, but from arrival. We would like to look at arrival, how we meet the visitors from there, what actions are supposed to be taken there. The medical team and all of us are working on that. How do you transport them from there, meeting all the protocols? How do you get them to the testing center? Because first of all, before you even go to the hotel where you are booked or the village, it is important that you are checked. Wonderful. Super.
Na mabondia wanne watakaowakilisha Kenya kwenye mashindano ya kimataifa ya Konstantin Korotkov nchini Urusi wameelezea imani yao ya kutoa ushindi kabla ya kung'oa nanga kwa mashindano hayo hapo kesho. Mabondia hao watatumia mashindano hayo kujinoa kwa michezo ya Olimpiki itakayoandaliwa jijini Tokyo, Japani kuanzia tarehe 23 mwezi Julai hadi tarehe 8 mwezi Agosti.
Mabondia wanne wa Kenya akiwamo Elly Ajowi aliyetoa nishani ya dhahabu kwenye mashindano ya kanda ya tatu ya bara Afrika, Nick Okoth ambaye ni mshindi wa nishani ya dhahabu kwenye mashindano ya bara Afrika mwaka 2015, Christine Ongare aliyetoa nishani ya shaba kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola na Elizabeth Akinyi ndio mabondia wa kipekee watakaoshiriki kwenye mashindano hayo ya Urusi ya Konstantin Korotkov.
Kila mtu alikuja na amekujia ushindi, kwa hivyo ring ndo itaamua, kwa sababu kama ni mazoezi, nimeshafanya mazoezi ya kutosha.
Imekuwa poa, haijakuwa mbaya. Ni vile nimeshuka imesumbua kidogo zaidi, lakini nimeng'ang'ana nayo imeingia. So tuko ready kwa fight.
Nimejitayarisha vizuri. Kesho nacheza na mtu kutoka Dominican Republic. Last bout ya kesho. Nimejitayarisha vilivyo.
Kwa hii game waga lazima mshindi apatikane na mshindi apatikane. Na naomba sana, nimejitahidi, nimekuwa na trainia nikitaka kuwa mshindi.
Wachezaji hao wamekuwa wakiimarisha mazoezi yao jijini Nairobi kwa maandalizi ya michezo ya Olimpiki ambapo watanuia kushamiri na kutoa medali. Frederick Moki, Darubini Michezo.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Tunasema shukran za dhati kwa kutazama Darubini ya Channel 1 hii leo, wakiwemo Alex Mutisia, Joseph Butorire, Asuman Musuma, Anshiko Shiks, Njeri Modhoni, Githua Koine wa Kamashari ambaye alikuwa akitazama kutoka Bahati. Tunasema shukran za dhati. Mwenzangu wa ishara amekuwa ni Ann Wangechi, nami nimekuwa ni msomaji wako Sarafina Robi. Mtazamaji, vile vile usiondoke, maanake tunakuletea kikao mbashara, kikao maalum cha Bunge la Taifa ambapo watakuwa wanajadili mambo kuhusiana na upeperushaji wa vipindi ama utangazaji. Usiende mbali.
Karibu katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Marie Yambo. Imekuwa siku ya baridi hapa Nairobi, sehemu za kati, baadhi ya maeneo ya bonde la Ufa na pia ziwa Victoria. Ni hali ambayo tunaendelea nayo tena hapo kesho, ila pia kutakuwa na mvua katika maeneo kadha wa kadha. Lakini kwanza tuangazie hali itakavyokuwa usiku wa leo. Ni kwamba tutarajie mvua katika maeneo mengi, sehemu za magharibi mwa nchi, bonde la Ufa, ziwa Victoria. Hapa Nairobi tayari kwa tumeshashuhudia mvua katika maeneo kadha wa kadha sawia na sehemu za kati. Katika maeneo ya Marsabit na Isiolo pia usiku wa leo kutakuwa na mvua sawia na sehemu za Machakos, Makindu, Kitui hadi katika maeneo ya ukanda wa pwani. Tutupie macho sasa hali itakavyokuwa kesho asubuhi, na ni kwamba tutamkia hali ya baridi katika maeneo ya hapa Nairobi, sehemu za kati, maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi na vile vile katika maeneo ya Lodwar. Pia kuna uwezekano wa mvua katika maeneo mengi hapa Nairobi, sehemu za kati, Lodwar, sehemu za Kisumu, maeneo ya Kakamega na pia Vihiga. Ukanda wa pwani tukielekea hadi katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, tunaona kwamba kutakuwa na hali ya vipindi vya jua. Jioni pia kutakuwa na mvua katika maeneo kadha wa kadha, tukianzia na sehemu za Kisumu, maeneo ya Kakamega, Kisii, maeneo ya Vihiga, Bungoma, Kericho, Bomet, Nakuru, Narok na viungani mwake, ambapo mvua hiyo pia itaweza kuandamana na ngurumo za radi. Hapa Nairobi pia tutarajie mvua katika maeneo mengi sawia na sehemu za kati zikiwemo sehemu za Murang'a, Nyeri, Embu na viungani mwake. Ukanda wa pwani hadi katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi kutakuwa na hali ya vipindi vya jua. Tuangazie sasa viwango vya joto ambavyo vitafikia 36 katika sehemu za Mandera, 35 katika maeneo ya Garissa. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 23, 32 katika maeneo ya Voi. Basi kwa hayo natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupatane tena hapo kesho, Maulana akiridhia. Kwa heri.
Vera Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret,